Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tumezoea kwamba issue za kujibizana kwa maana ya celebrity zipo tu katika industry ya muziki, lakini pia zipo kwenye movie. Na of course ndivyo ambavyo tumezoea kwa sababu tumeona matukio mengi ambayo yanawahusisha wanamuziki au kwa maana ya mwanamuziki na mwanamuziki mwenzie wakijibishana, ma celebrity figure kama ambavyo tuliona hapa majuzi Fantana pamoja na Zari, Amini Paula pamoja na Rayvanny, au sio? Kwa hiyo hiyo issue kwetu ikawa ni normal kwa sababu mara nyingi huwa wanafanya hivyo hawa watu. Sasa imekuwa ni tofauti kwa sababu issue ya kujibizana katika mitandao ya kijamii imehamia paka kwenye sports bana. Na hii bana ni PRIVADINHO ambaye ni mkuu wa kitengo cha maudhui wa klabu ya Yanga kwa maana ya digital, lakini pia na mchambuzi wa soka la mpira wa miguu Tanzania anaitwa Gift Macha, au sio? Sasa kuna kipande cha video ambacho kimesambaa mitandaoni. PRIVADINHO alikuwa akifanya interview akazungumzia kwamba, na hicho ni kipande kifupi ambacho watu walikikata, kwamba yeye aongee na watu wanaopanda daladala. Sasa level yake ni watu wanaopanda madege, si unajua eh? Sasa kile kipande walikikata, alafu wakawa wanakiposti watu tofauti tofauti wakiongea kile ambacho wanakifikiria, lakini kumbe katika upande mwingine ile interview ni ndefu na ilikuwa na maana tofauti na ambavyo kilikuwa kimesikika pale. Si unajua mambo ya utani wa Simba na Yanga, Yanga inaenda Algeria wanapanda pipa, lakini Simba unajua wapo Bongo eh. Sasa huo ni utani. Kwa hiyo nafikiri alikuwa akizungumzia utani kama huo, ingawaje watu walikata hicho clip wakawa wanaanza kukiposti posti. Sasa kitu kilichokuja kumchanganya zaidi PRIVADINHO ni baada ya Gift Macha kuposti kile kipande, lakini pia akawa ameambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema sema tunajisahau sana I say, akaweka emoji fulani hivi. Maana yake ni kwamba yeye alichokimaanisha pale ni kwamba baada ya kupata uongozi katika klabu ya Yanga ni kama uongozi unamlevya hivi, unajua madaraka. Sasa ndio ambacho anakimaanisha Gift Macha kwamba tayari mtu alishapata madaraka anaweza akasema lolote tu, ambalo aliweza kulisema hata Ally Kamwe wakati anafanya uhamasishaji kuzungumzia kwamba hivi ukimweka Mgunda na andazi unachagua nini? Wananchi tunachagua andazi. Noma. Sasa Gift Macha aliandika hivyo kwa kumaanisha pengine alikuwa akiongelea watu tu kwamba hawezi kuongea na wapiga wanaopanda daladala, au sio, hawezi kupiga story na watu kama hao. Sasa PRIVADINHO amekuja kuaddress story ndefu kidogo, na hapa alikuwa ameandika story hii akiwa Algeria. Ame screenshot kipande cha post ambayo ameiposti Gift Macha, then akawa ameambatanisha caption ambayo inasema umetumia clip ambayo imekatwa kuharibu ujumbe, kwa nini usijidhihirishe? Cheti chako cha degree bora kingefungiwa maandazi tu, maana hakijakusaidia kupembua mambo. Lakini pia akaambatanisha caption nyingine akasema stress za kukosa kazi Simba anahamishia kwa watu, mbaya zaidi ni mtu ninayemheshimu kama brother kwenye career. Mimi sidhani kama kutumia mgongo wangu kutabadilisha fikra za viongozi wa Simba waliokufyekelea mbali. Umeona video, kwa nini usijidhihirishe? Content ilikuwa nini? Na akawatag ile media ambayo amefanya nayo interview akasema wameposti video nzima, umechagua kipande chako kueneza ajenda zako za chuki na mimi. Too bad, ni mtu ambaye umenipokea kwenye tasnia hii ya habari za michezo, leo unateseka na mimi. Yaani mimi nimekukuta kwenye media ukiwa senior kabisa kwangu, leo unanitumia kupata cheap engagement. Sio mara ya kwanza unahangaika na mimi na sikujibu. Kama elimu yako ya chuo kikuu haijakusaidia basi tumia hata akili za kuvukia barabara. Ndivyo ambavyo alimaliza PRIVADINHO. Sasa hapa katika content hii ambayo ameaddress, amegusia mambo mengi mengi kidogo. La kwanza ni kuhusiana na career ambavyo namna ambavyo Gift Macha amempokea PRIVADINHO, lakini swala la pili amezungumzia namna ambavyo Gift Macha bana kumbe alikuwa anataka pale kazi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa viongozi wa Simba wamemfikiria mbali, wamemfire. No, tukisema neno wamemfire maana yake ni kwamba pengine alikuwa yuko na harakati then wamemfukuza. Sasa ni kama wamemkata hivi, au sio? Hii ni kutokana pengine na maamuzi ambayo viongozi wa Simba wamekaa wakaona kuna vitu ambavyo wanatakiwa kufanya vitu kama hivyo. Sasa PRIVADINHO anasema hapo kwamba stress ambazo yuko nazo kwa sababu ya kufikiriwa mbali na viongozi wa Simba amemhamishia kwake bwana. Sasa sijui kwa nini kafanya kitu kama hiko. Lakini issue kubwa ni namna ambavyo Gift Macha aliposti hicho kipande na PRIVALDINHO amekuja kureply kwa content hii ya kuelezea namna ambavyo kwanza amechukizwa kwa sababu ni mtu ambaye amemkuta katika tasnia hii, lakini pia amesoma katika kitengo cha habari, maana yake anajua kupembua mambo, lakini cha tatu amegusia Simba kumfyekelea mbali katika namna moja ama nyingine ya kutafuta ugali, au sio? Endelea kusalia Mwendokasi TV na mimi ni Voice of Siraji. Nimekupitisha huko, weka comment yako hapo kwenye comment section. I'm out.